E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Serengeti Online TV? Bwana, kipindi hewani ni kile kile kona ya mtaa, tunasaka kona kwa kona. Swali langu ni kwamba leo nataka kila mmoja aizungumzie mechi ya tarehe 3. Dabi ya tarehe 3 ya Simba na Yanga pale jijini Dar es Salaam itakuwaje? Nataka kila mmoja shabiki wa timu basi atanipangia kikosi chake. Nimekutana na bwana mdogo hapa. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Elia Maregesi Minyaru.
Idi?
Elia Maregesi Minyaru.
Okay, bwana mdogo, wewe unafahamu Simba na Yanga, si ndio? Mechi za Simba na Yanga, si unazielewa timu za Simba na Yanga?
Ndio.
Wewe unashabikia timu gani?
Yanga.
Yanga. Hebu nitajie kikosi chako cha tarehe 3 mechi ya Simba na Yanga. Shika mic. Nipangie kikosi chako kile cha Simba na Yanga ambacho wewe ungependa siku hiyo kikosi hiki kichezeshwe. Hebu taja.
Metacha.
Metacha, alafu namba 2.
Na.
Basi dogo ameshia kwenye goalkeeper, Namba 1, Metacha, au sio? Basi tutaenda kupiga na story na madogo wengine. Njoo, njoo, njoo. Simba? Mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Emmanuel Morigo.
Emmanuel?
Morigo.
Hebu naomba nitajie kikosi cha Simba na Yanga ile dabi ya tarehe 3 pale jijini Dar es Salaam. Nitajie kikosi chako cha Simba, au sio? Ashika mic.
Wa kwanza ni Aishi Salum Manula. Pasco Wawa.
Namba ngapi anacheza? Unamweka namba ngapi?
Sijajua namba sasa lakini naweza kuwataja.
Yes, hebu ataje.
Manula, Wawa, Kapombe, Mohamed Hussein.
Yes.
Alafu Bernard Morrison, alafu Chama, Kagere, Boko na Luis.
Na Luis. Bana, hebu wape ujumbe wana Yanga kipigo cha nyinyi mmejipangaje wana Simba?
Yaani wana Simba tumejipanga tarehe 3 wanakula 3-0.
3-0. Hebu unamtabiria nani hizo goli 3 nani anazifunga?
Anafunga Luizi, Luizi anafunga 2, Boko.
Mikisoni. Luizi Mikisoni.
Boko. Alafu Boko anamalizia 1.
1. Safari bado inaendelea. Niko hapa katika hivi viwanja kama unavyoviona. Bana, nimekutana na brother hapa, naye anaangalia moja ya mashindano mazoezi. Nadhani naye pia ni mdau mkubwa sana wa mazoezi. Bana bro, mambo vipi?
Aisee, shwari kaka.
Shwari kabisa.
Kabisa aisee.
Mwanangu uko juu kinoma, au ndio urefu wako huo?
Ni urefu aisee.
Naona nakubali. Fresh, lakini sio kesi sana. Mchongo ni kwamba mechi ya tarehe 3 ile dabi ya Simba na Yanga unaizungumziaje?
Hiyo dabi hiyo yani kwangu mimi siwezi kuizungumzia kwa sababu mpira unadunda aisee, na ni pia ni mchezo wa makosa. Kwa mimi mwana Yanga,
Wewe unashabikia timu gani? Mwana Yanga halisi piwa kabisa, au sio?
mwananchi.
Mwananchi. Okay. Basi ukiwa kama mwananchi, mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi anataka kufahamu kikosi chako ungependelea siku ya tarehe 3, labda ungepata fursa ya kumshawishi kocha, ungemshawishi apange kikosi gani ambacho labda unacho wewe binafsi? Shika mic.
Kwangu mimi kikosi ambacho nakifikiria kwa namba 1 angeanza Faruk Shikaro.
Yes. Yes.
Alafu namba 2 angecheza Kibwana Shomari.
Yes.
Namba 3 Adeyum Saleh. Namba 4 angecheza Abdallah Shaibu Ninja. Namba 5 Bakari Nondo wa Mnyeto. Namba 6 angecheza Mukoko Tonombe. Namba 7 angecheza Tuisila Kisinda TK Master.
Sisi la Kisinda. Yes.
Namba 8 angecheza Faisal Salum.
Yes.
Namba 9 angecheza Yakuba.
9. Yes. Yes.
Namba 11 angecheza Faridi Musa.
Faridi Musa.
Faridi Musa Mariki.
Okay, bwana, kama unavyoona brother hapa ameweza kukutajia kikosi cha kwake binafsi, anamshauri kocha apange, yani angepata nafasi ya kupanga kikosi basi hii ndo listi yake aliyoitaja. Hebu brother, hebu wape salamu wana Simba siku ya tarehe 3 watakutana na kipi? Kwa nyinyi wana Yanga, wananchi, mmejipangaje yani mmejipangaje dhidi ya Simba Sports Club?
Kwa sisi wananchi tunasubiria tu siku ifike.
Yes.
Kwa hiyo atakapokuja, yani sisi tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunachomwambia yeye aje amejipanga.
Irarira. Tantarira. Bado bana, bado mimi naendelea na mahojiano yangu ya hapa na pale dhidi ya mechi hii ambayo tunaisubiria ya dabi ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Bwana, nimekutana hapa na mashabiki wazuri sana, bila shaka wako kwenye wanaangalia mazoezi. Bana bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kabisa. Bro, ni aje?
Kwema.
Kwema kabisa. Bana, mimi naitwa Kona ya Mtaa. Wewe unaitwa nani?
Alex.
Bana, mimi naitwa Kona ya Mtaa. Wewe unaitwa nani?
Godfrey.
Godfrey Monyo au?
Godfrey Peter.
Okay. Bana, Mr. Godfrey. Mechi ya bila shaka wewe ni mshabiki mzuri wa mipira, si ndio?
Sio sana, sifuatiliagi.
Okay, sawa, ufuatilii, lakini nahisi kati ya hizi dabi mbili wewe ni mmoja wapo wa kushiriki, yani utakuwa unashabikia timu moja wapo ambayo ni Simba na Yanga, au sio?
Ndio.
Wewe unashabikia timu gani?
Simba.
Simba. Bwana brother hapa Mr. Godfrey anashabikia timu ya Simba Sport Club, mabingwa mpaka hivi sasa. Bwana bro, shika mic, nataka unipangie kikosi chako ambacho wewe ukipata nafasi ya kuongea na kocha labda ungeweza kumshauri nini dhidi ya kikosi chako.
Kikosi juzi ya kikosi, kocha jitahidi kupanga wachezaji vizuri.
Wachezaji vizuri. Labda wewe una kikosi chako?
Hapana.
Hauna? Bwana bro.
Yeah.
Vipi wewe unashabikia timu gani?
Mi Yanga.
Yanga, mwananchi damu damu.
Kweli.
Naona unapiga nyekundu lakini.
Hiyo mavazi tu.
Mavazi tu, au sio? Lakini sio kesi. Mchongo ni kwamba naomba nitajie kikosi chako ambacho wewe cha mwananchi, yani ambacho ukipata nafasi ya kuongea na kocha bwana unampa mkeka huu hapa, bwana mzee, ingiza kikosi hichi.
Sasa hapo kwangu itakuwa ngumu, lakini mimi ninachomuomba aweke wachezaji anaowaamini.
Anao waamini, au sio?
Ndio watafanya vizuri sana.
Sasa wewe ukiwa kama mwana Yanga, au sio? Unampa salamu mwana Simba nini? Mashabiki wa Simba unawapa salamu gani dhidi hiyo mechi ya tarehe 3?
Yaani hiyo nawaambia wanaenda kupigwa sana.
Kupigwa sana.
Yaani hao wanapigwa mno. Yaani wasubirie tu.
Magoli mangapi?
Mimi nafikiri kama mawili.
Magoli mawili, au sio?
Yaani mawili watapigwa bila chenga.
Bwana mwana Simba unasikia?
Unasikia?
Magoli mawili umekubali?
Hapana.
Wewe unampa mangapi zawadi yake?
6.
Huyo ni muongo, huyo ni muongo kabisa. Star haiwezi, yani haiwezi katokea.
6, lakini kipindi cha nyuma ishatokea 5 mkono 5 nini?
Nakumbuka, lakini sasa hivi mpira umebadilika sana. Kwa hiyo hiyo sita haiwezi katokea.
Wewe unamuona
Mimi ninachomwahidi anapigwa 2 kavu.
2 kavu. Bwana brother, wewe umekubali hizi 2 kavu. Jamaa anasisitiza kwa msisitizo.
Lazima tushinde.
Lazima mshinde wana Simba. Goli ngapi?
5.
5.
Yaani mashika yake anasema lazima washinde, lakini hana uhakika. Lakini mimi nakwambia anapigwa 2.
Bana, haya magoli yako mawili ambayo una uhakika nayo kabisa lazima Simba tumchape goli 2, au sio? Wewe unambetia nani? Anaweza akashinda hayo magoli. Mchezaji
Yakuba Son.
Yakuba Son. Na nani mwingine? Yote.
Yaani yote ndio atayamaliza. Yaani atamaliza yeye mwenyewe.
Bwana, kura kwa Yakuba tena zinaangukia kwa mchezaji wa mshabiki wa Yanga. Bwana bro, wewe goli zako 5 unampa nani?
Kagere.
Zote.
Zote.
Bwana, hii ni noma. Braza hapa ametoa goli 5 kwa Kagere. Unavyoniona hapa nimepasha pasha na umeona, lakini niko ndani ya hivi viwanja bado na wadau mbalimbali wa michezo, lakini nataka niongee na mheshimiwa hapa. Brother, mambo vipi?
Swali, mambo yanakuje?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Michezo unaionaje?
Michezo ndio hivyo, tupo tunapambana.
Mazoezi.
Mazoezi hivyo hivyo tunapambana kama unavyotuona.
Unajisikiaje kufanya mazoezi?
Mimi kama unavyonielewa ni mtu wa soka. Kwanza nisipofanya mazoezi silali.
Nakubali.
Kwa kikubwa tu ndio hivyo, tunakuja tunafanya hamasa nao wa jamaa, tunafanya kitu ambacho cha msingi.
Bwana brother, mimi kuja kwangu leo uwanjani leo ni kuhusiana na nchi kuzizima siku ya tarehe 3.
Okay, ni kweli kabisa ni tarehe 3 azima, lakini tunavyosikia wenzetu Yanga wanasema hawatapeleka timu, kwa bado tunakuwa na wasiwasi na mashaka kwamba watakwenda au hawatakwenda.
Wasiwasi. Kwa hiyo ni mwana Simba.
Mimi ni mwana Yanga, lakini tulikuwa tunapenda tukacheze ile mechi. Sasa kikubwa wanavyosema wazee wamesema, wazee wamesema. Mimi siafikie kwa sababu tuna kikosi kizuri.
Yes.
Kwa mimi ninaamini kwamba matokeo tunaweza tukapata.
Yeah. Sasa
Kikubwa mpira ni dakika 90. Tuache mambo ya kusema kwamba wazee wazee wazee.
Okay. Sasa endapo ukipata nafasi ya kuongea na kocha, sawa? Ungempendekeza apange kikosi, yani wewe binafsi kikosi ambacho unacho utamani umpatie kocha. Hebu nitajie.
Kikosi kama kikosi sasa hivi kikosi tunacheza vizuri. Kimfano toka huyu kocha mpya aliyekuja at least tunacheza sasa hivi. Ukiangalia muunganiko wa watu watatu pale katikati, na maana wa midfield anacheza Faisal, anacheza Mkoko, anacheza pia na Zawadi Mauya. Kidogo analeta tija, at least kama akiwapanga na pale mbele akaanza Yakuba, akianza na Tibazon Kiza. Mimi na mambo ni mazuri huku pembeni hatuna mashaka. Kuna Farid Mussa wako nje wana uwezo wa kucheza dabi.
Yes.
Kwa hiyo sisi tunaamini tuna kikosi kizuri.
Sasa hebu wape salamu wana Simba bwana.
Mimi ninaamini wana Simba wenyewe wanavyosema na kikosi kipana, mimi naamini pia wana Yanga tuna kikosi kipana.
Mnawaahidi goli ngapi siku hiyo?
Sisi kwa sababu alitufunga 4, sisi tunatarajia tuzilipe zile 4. Zile 4 takiwa tuzilipe au na zaidi. Kikubwa ndicho 4 bila au 5 bila.
4 bila au 5 bila. Bwana, magoli yako wewe unamtunuku nani siku hiyo labda unapenda sana afunge?
Mimi kwangu mimi na maforward ambao wanajua kuona wavu. Sasa hivi ukiangalia tuna watu watatu ambao kidogo nasema kabisa kama wakicheza wana uwezo wa kufunga. Ukiangalia Faisal Salum toka ameanza kucheza namba 10 ni mtu anayefunga magoli. Akija Yacouba Songne ni mtu anayejua goli kuliona. Ukija kwa Antibiotic naye pia anajua goli. Kwa mwisho wa siku na mimi mastrike kwangu wako vizuri.
Okay, bwana, mwana Yanga yuko wapi? Mwananchi, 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 namuomba mwananchi. Mwananchi, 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 mwananchi. Mambo vipi?
Fresh.
Fresh kabisa. Pole kwa mazoezi.
Asante.
Lakini mazoezi ni afya, naona una kitambi kabisa. Lakini sio mchongo sana. Unajua, brother hapa umesikia alichokiongea.
Naam.
Goli tano, tano mkeka, tano, tano nunge, tano beseni, unakubali?
Ndio nakubali sababu Simba wa chumba tu aje hiyo tarehe 3 sisi tunawacha kazi.
Unakubali kupigwa 5 nunge?
Naam, ndio hivyo tu.
Bwana, umekubali kabisa yani mwana Yanga kukupiga wewe goli 5?
Kikubwa mna mwana Yanga na mimi mwana Yanga.
Yule ni mwana nani? Yule mwana Simba yule.
Mimi ni Yanga kona uhakika ushindi hiyo tarehe 3 goli 5 hizo zipo.
Okay. Bwana, namtaka mwana Simba. Mwana Simba, mwana Simba. Mwana Simba, mwana Simba. Mwana Simba, mambo vipi?
Kabisa.
Mimi naitwa Kona Mtaa, wewe unaitwa nani?
Naitwa Wanjara hapa.
Naona umevaa sip right. Lakini sio kesi sana.
Kawaida.
Bwana, unafanana kama Zlatan Ibrahimovic. Au sio?
Watu duniani wapo wawili wawili. Kwa hiyo
Bwana, umesikia brother hapa tambo zake nini, mbwembwe nyingi sana ni. Wewe binafsi yako mwana Simba una nini la kuongea?
siku zote bwana chura mzui tembo kunywa maji.
Wanayanga wanaongea, tatizo wanaongea sana wanayanga eh.
Ni mikwala. Tunasubiria dakika 90 zitaongea tu.
Hebu wewe binafsi yako unamtunuku goli ngapi Yanga?
6.
6.
6 bila kabisa yani.
1, tuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Zinawatosha hizo.
Mwana
Mwana Simba.
bwana, goli zako 6 unamtunuku nani afunge?
Miquissone.
Yote.
Mimi namkubali Miquissone.
Bwana, Miquissone ana hat-trick 2. Si ndio?
Ndio.
Ya kwanza na ya pili, 3 3, 6. Bwana mzee Miquissone. Mimi sijui nini kitatokea siku ya tarehe 3 pale jijini Dar es Salaam. Kaa tu kwa makini tuone siku ya tarehe 3 nini kitatokea. Bwana fresh bwana. Good.
No.
Nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel ya Serengeti TV. Neno ni moja tu, Serengeti TV. Lakini nikushukuru kwa wewe ambaye umeonyesha love kwa kulike, kwa kucomment na kwa kusubscribe. Nikusihi sana kwa wewe ambaye hujawahi kufanya hivyo, basi nenda pale YouTube, bonyeza yale maandishi ya subscribe, lakini Bonyeza ile alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata notification zetu pale pindi ambapo tutakuwa tunapandisha habari zetu.